Kila ukisikia sauti ya Yanga unajisikiaje wao?
Sitaki hata kuwasikia kwanza.
Kwa nini? Inawezekana ugomvi. Sika kufunga kihalali. Pale kwa kufunga kimakosa.
Mimi sitaki hata kuwasikia hao. Umeona Yanga? Yanga, Yanga. Icheze tena mchanga, mimi ndashangilia mchanga.
Yaani unashangilia mchanga.
Kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Hii. Hebu niambie siku ambayo unakula zile goli tano ulikuwa wapi? Ulikuwa unakuwa bwabwa?
Nilikuwa nyumbani lakini
Ulikuwa nyumbani? Ha? Ilikuwaje?
niliumia sana.
Uliumia sana? Jezi ya Yanga kali au ya kawaida tu?
Ya kawaida sana.
Ya kawaida sana.
Sana.
Kwa nini?
Yaani naona bora hata mwaka jana ile kidogo ilikuwa nzuri.
Ya mwaka jana.
Ukifananisha mwaka jana na mwaka huu, mimi nachagua mwaka jana.
Mimi mapenzi yangu ilikuwa Simba Sports kabisa kabisa, Simba Sports.
Ikawaje? Ikawaje? Ikawaje?
Lakini kutokana na soka letu la Bongo jinsi linavyokwenda, mimi Simba ikawa imenichosha.
Metro Media TZ tupo Sido gerezani, si ndio? Sido gerezani.
Sido gerezani. Sido gerezani au panaitwa Dasiko Limited.
Hapa Dasiko Limited.
Naam.
Nimepata bahati ya kukutana na wazee wangu hapo wengi hapo, mzee wangu pale.
Mr. Mamu.
Mzee Mamu pale.
Mr.
Ankoli Mr.
Kisano.
Kisano.
Analo jina lenyewe hilo nickname hilo. Analo jina lenyewe OG.
Bwana mzee nani unaitwa?
The Kennedy.
Shika hii hapo mzee.
Naam.
Mzee Kennedy bwana, mimi swala langu ni moja, nazungumzia issue moja. Kwa kifupi nazungumzia mpira, soka letu la Bongo, na unajua Bongo tuna vilabu viwili pendwa, au sio?
Naam.
Huwezi kuzungumzia soka la Bongo hujazungumzia Simba au Yanga, au sio bwana? Na kipindi hichi ambacho wapo kwenye mapumziko, wanasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti, kuna vitu vingi vinaendelea. Sasa Yanga bwana wametambulisha jezi zao mpya.
Sawa sawa.
Umeziona kwanza?
Nimeziona baadhi, nimeziona.
Tupe maoni yako sasa kuhusiana.
Nimeiona moja ile ya kijani ile.
Wewe uliona, tupe maoni yako. Je, kwa msimu huu jezi ya Yanga kali au ya kawaida tu?
Ya kawaida sana.
Ya kawaida sana.
Sana.
Kwa nini?
Yaani naona bora hata mwaka jana ile kidogo ilikuwa nzuri.
Ya mwaka jana.
Ukifananisha mwaka jana na mwaka huu, mimi nachagua mwaka jana.
Ya mwaka huu amechemsha.
Ya mwaka huu amechemsha.
Mwache apite.
Ya mwaka huu bwana naona kama amechemsha.
Bwana, eti mzee wangu mjogo. Ndio tuongee. Wewe Yanga Simba, mpe mic.
Mimi Azam FC.
Wewe. Kwa mara ya kwanza nimekutana na shabiki wa Azam.
Ndio mimi.
Bwana.
Wote hawa wanajua hawa.
Azam kabisa?
Kindakindaki kabisa. Wanajua ni kweli nilikuwa Simba Sports.
Ulikuwa hei kawaje?
Ya kwanza alianzia nayo.
Lakini
Subiri aje. Hebu tupe historia fupi.
mbona
Hebu shika mic. Shika mic mimi nakupa ushike moja.
historia yangu fupi bwana.
Ya katika mapenzi yako ya timu.
Mimi mapenzi yangu ilikuwa Simba Sports kabisa kabisa, Simba Sports.
Ikawaje? Ikawaje? Ikawaje?
Lakini kutokana na soka letu la Bongo jinsi linavyokwenda, mimi Simba ikawa imenichosha, kwa sababu Simba na Yanga wanafanana, ni watu wa mizengwe. Sasa mimi sipendi ile mizengwe mizengwe. Imekuja Azam imekaa katikati yao.
Wewe umekuwa shabiki wa Simba tangu mwaka gani?
Anafikiri toka napata fahamu zangu.
Mwaka gani? Mtu kumbe kumbukumbu.
Napata fahamu zangu. Sasa sijui fahamu nilizipata mwaka gani.
Ukumbuki hiyo.
Lakini
Basi itakuwa ni miaka mingi sana.
tokea napata fahamu zangu.
Kwa hiyo miaka hivi karibuni ndio ukajua hii Simba hii.
Toka na 14 Azam FC bingwa.
Aha. Ndio nakwambia miaka hii karibuni ndio ukagundua kwamba Simba inakuletea mizengwe.
Toka na 14 ndo nikaachana na Simba.
Ukaingia Azam.
Nipo Azam kweli kweli, sio kidogo. Hawa wote wanajua.
Azam inakupa Azam sasa Azam yenyewe inakupa furaha.
Yaani mimi kwangu mimi Azam, yaani naona kama nimepumzika kwenye ushabiki wa soka. Sio nimepumzika kwamba nimejiweka pembeni, ina maana ile mizengwe mizengwe mimi sasa hivi imenitoka.
Ana Azam bwana
Azam inafanya vibaya, Azam inafanya vibaya, lakini mimi bado nipo.
anaipenda kwa sababu okay, hiyo hapo sawa.
Inafanya vizuri, mimi bado nipo
Kaja Azam, kaja kocha bora kabisa msimu huu.
sana.
Unaiona wapi Azam msimu huu?
Azam msimu huu mimi nimeshawaambia Azam msimu huu mkae tayari moto, nimeshawaambia kabisa, kwa sababu Ibenge kaja na kazungumza kabisa moja masharti yake kwamba anataka ifikishe Azam nusu kwenye mashindano ya CAF haya,
Moto kwenye mashindano ya CAF, ifike nusu.
nusu. Na baadhi ya wachezaji yeye mwenyewe ndo aliyebana huyu huyu huyu, wamekuja, ndo maana yake Ibenge huyo, wanajua hawa.
Namtaka huyu Faisal aondoki. Ibenge huyo.
Mzee nani unaitwa?
Mimi naitwa Mzee Juma Katopola.
Mzee Juma Katopola. Bwana, nimekutana na Mzee Juma Katopola, shabiki tokea nimeanza tokea nimeanza kufanya kazi hii ndio nimekutana na shabiki wa Azam kindakindaki, baada ya kuona kwamba Simba na Yanga zinamchanganya akili yake, na umri huo hawakosi magonjwa, BP, pressure.
Kindakindaki. Kindakindaki.
Kwanza akadondoka mzee watu akakaona akatulie tu, au sio bwana?
Hata muulize swali moja. Azam akifanya vibaya ataenda wapi?
Bwana ile swali
Maana kishatoka Simba. Kaenda Azam, akitoka Azam anaenda wapi?
baba unaenda wapi swali?
Sasa Azam labda ife. Isiwepo kabisa.
Kwani Simba ilikufa?
Simba si nimeona imekuja Azam. Labda Azam mwenyewe iwe imepotea kabisa, na hata ikipotea sio kurudi Simba na Yanga, mimi nitakuwa wa Stars tu.
Sasa ndio utakuwa ukitoka hapo.
Shabiki wa Stars tu.
Lakini unajua kuna vilabu, tuna vilabu vingi.
Bwana yupo njiani anatembea huyo. Ana safari bado.
Safari yake ndefu.
Ah, bado safari yake kwa sababu kaanza Lion, kaja Simba. Kaenda Azam, bado ana timu hii.
Siwezi nikaanza Lion afu nikaja Simba. Nimezungumza kwamba mimi toka nipate fahamu zangu kwamba ni Simba.
Ulikuwa Simba.
Hii Lion si imekuja juzi tu. Lion ilikuja kabla ya Azam. Sasa baada ya kuiona Lion imepotea ghafla, nimeiangalia Azam, nimeona hii ndio inakuja kukaa katikati ya Simba na Yanga. Na ukifuatilia kweli unakuta misimu yote hii Azam anawafuata Simba na Yanga na ana challenge kweli kweli, sema wanajua.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.